Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in. Amma ba'd, ayuha alikhwatu alamajid, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana jalla sha'nuhu fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa fattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala, ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kuacha aliyoyakataza na kuraghibika kwa yale mema aliyoyatangaza kwetu na kuhofika kwa yale ambayo ya shari aliyotuonya. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani tukufu aya ya kwanza ya sura ya 4, ya ayuha nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, mcheni Mola wenu ambaye nyote amekuumbeni kutokana na nafsi moja. Tamko ya ayuha nasu linawahusu watu wote, wawe waumini wasiwe waumini, wawe watendaji na wasiokuwa watendaji, madam ni binadamu wanahusika na hilo agizo. Kwa hiyo Allah aliyeumba amewaagiza viumbe wake wasijitegemee kwa sababu wana akili na wana uwezo wa kiuchumi, waishi hapa kwa kufata utaratibu waliopangiwa, na ndio kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini Allah akaamrisha hivyo? Anasema akaamrisha hivyo kwa sababu yeye ndiye aliyekuumbeni nyinyi nyote. Khalaqakum min nafsin wahida, nyote mnatokana na nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, kutokana na hiyo nafsi moja ambayo ilikuwa ni ya mwanamme, ndo akaumba kutokana na nafsi hiyo hiyo mke wake, wakawa wawili, mke na mume. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, kutokana na wawili hawa ndiyo Allah akaeneza katika ardhi hii watu wengi, wanaume na wanawake. Wakaja makabila, mataifa, rangi, lugha, tamaduni mbalimbali. Ala kulli hali, kwa ujumla nyinyi nyote ni ndugu kwa sababu mnatokana na baba mmoja na mama mmoja. Fattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Kwa hiyo mcheni Allah ambaye maisha yenu yote hapa duniani munategemeana, na mnategemeana kwa sababu ya kuwepo Allah aliyewaumba nyinyi akawatofautisha vipaji ili mtegemeane. Wattaqul arhama, na pia ogopeni kuasi nasabu zenu, ogopeni kuvunja mahusiano mazuri na nasabu zenu. Inna Allaha kana alaikum raqiba, Allah amekuwekeni katika hii ardhi, hamko huru, anafuatilia kila mnalolifanya. Aya hii imewaagiza watu wote. Lakini katika aya nyingine, aya 102 sura ya 3, Allah akatoa agizo hilo hilo la takwa Allah, lakini kwa watu maalum, aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, Ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah kadiri iwezekanavyo, upeo wa kumcha. Lile la ya ayuhannasu, Allah anajua kwamba katika viumbe wake wengine wanamkubali na wengine wanamkataa, lakini hili ya ayuhalladhina amanu ni agizo lililopelekwa kwa watu wenye sifa ya imani, ambao waumini moja kwa moja wanakuwa ni watiifu, wanakubali maagizo. Kwa hiyo upande wa kule inajulikana wengine hata wakibembelezwa vipi watakataa, lakini hii aya 102 sura ya 3 Allah amewaagiza waumini kwa sababu ndio wanaosikia maagizo na ndio wanaotekeleza wanavyoagizwa. Ittaqullaha, mcheni Allah enyi waumini, haqqa tuqatihi, haki ya kumcha kwake, yani to the maximum possible limit, kwa kadiri ya kiwango cha juu cha uwezo wenu wa kufata taratibu za Allah, basi mfanye hivyo. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msije mkaishi kizembe mkafikwa na mauti nje ya Uislamu. Wala tamutunna hajamaanisha kwamba msikubali kufa, kakataza mtu kufa kwenye mazingira yasiyofaa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msije mkafikwa na mauti ila ya kufikeni hali ya kuwa bado mko kwenye Uislamu wenu. Kwa hiyo kuanzia siku mtu atakapojisikia mimi ni muumini na akaishi maisha ya kufuata utaratibu, anatakiwa ahifadhi hiyo tabia yake mpaka dakika za mwisho za maisha yake. Kuna mambo mtu anafanya na kwa sababu mwenyewe anajisikia yuko huru, na maadamu yanafanyika na hagombwi wala hachukuliwi hatua, akili ya binadamu inaenda na mazoea, huona haya maadamu yanafanyika na Allah aliyekataza hajachukua hatua, basi kesharidhika nayo. Nimeiba, hajanigomba, hajanifanya chochote, ina maana anajua shida zangu, kabariki wizi wangu. Kwa hiyo tabia ya kuiba mtu anaifanya ni mazoea, mpaka anaweza kuja kufanya tukio akafa kwenye wizi wake. Akifa kwenye jambo kama hilo, hafi kwenye mila ya Uislamu. Atazini mtu na jambo ambalo limewekewa makatazo ya hali ya juu na sharia ngumu, lakini mpaka zinaa inamkolea, anaona jambo la kawaida, kwa sababu hajagombwa, hajachukuliwa hatua. Nafsi yake inamwambia madam nimefanya kwa muda mrefu na halijawa neno, basi hata huyo Allah alikuwa akakemea tu, lakini sio kwamba anachukia hili jambo, mwenyewe kasharidhia, kanijalia mimi nina kipaji hicho. Akafanya zinaa yake mpaka ikawa mauti yake yakafikia huko. Akifa mtu na jambo hilo ambalo limekatazwa, hafi katika mila ya Uislamu, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'min, wala yashrabu al-khamra hina yashrab wa huwa mu'min. Hawi mtu anazini wakati anapotenda lile jambo lake la zinaa akabaki kuwa ni mu'min. Kwa hiyo kama umezini na katika zinaa yako maisha yako yakawa yameisha, ukaondokea hapo, unaondoka sio mu'min, sio Muislamu. Kama unakunywa pombe na ikatokezea mauti yako yakafikia huko, yani hukupata fursa ya kutubu au kuomba msamaha, ukafa katika amali yako ya pombe, wewe hufi katika Uislamu, sio mu'min. Ukafa katika amali yako ya zinaa, ya ulevi, ya pombe na mambo mengine ambayo ni katika kabairu dhunubi, unakufa wakati ule Uislamu wako umeupa likizo huko nao. Kwa hiyo unaondoka duniani ukiwa wewe sio Muislamu, na ukiondoka hivyo unakwenda kwa Mola wako akiwa akakukasirikia, na Allah anasema waman yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, yoyote atakayeondoka duniani akaja kwangu nikiwa nimemkasirikia, amepotea, ameangamia, yani ni mtu wa kwenda katika adhabu. Kwa hiyo tunapoambiwa tumche Allah, Maana yake tujilazimishe kuzilea nafsi zetu kuishi kwenye maisha ya kufata utaratibu wa kutekeleza maagizo yake, kuacha aliyoyakataza. Ukiaminiwa mahala, basi na wewe jiaminishe kuwa mwaminifu, isiwe sababu ya kuaminiwa ikakupelekea wewe tena ukafanya khiana kwenye amana uliopewa, ukafanya sivyo, ukawadhuru walio wengi, na wewe mwenyewe ukajisikia uko salama na kama kwamba hujafanya kosa. Wanaaminiwa watu kwenye dhamana za umma, halafu wakafanya khiana kwenye amana walizopewa, wakawa wanachukua haki za watu wengi na wengine ni wanyonge, yanawawia maisha magumu kwa sababu haki zao zinaliki, zinaingia kwenye mikononi mwa watu wasiokuwa waaminifu. Siku ya Kiyama utakuja kutakiwa ulipe haki za wote ambao uliwadhulumu na hutoweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tukiambiwa tumche Allah, tunatakiwa tujitahidi kujinasibisha na imani yetu na tuitendee haki. Ishi maisha ya uadilifu, ya uaminifu, kuwa mkweli, jua kilicho haki yako na kisicho haki yako, ili upate radhi ya Allah, na ukiondoka hapa uondoke hali ya kuwa akakuridhia. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, enyi ndugu watukufu, Allah amemtuma mtume wake kwetu akampa agizo atufikishie ujumbe mzito katika aya 53 sura ya 17. Akasema, Allah anasema kumwambia mtume wake, wa qul liibadi, ewe mtume waambie waja wangu, na waja wenyewe ndo sisi wanadamu, hasa waumini Waislamu. Kwa hiyo mtume aliyetumwa kwa watu, kuna waliomkubali lakini wengine wamemkataa. Ujumbe aliopewa aufikishe kwa watu, kuna wengine wameupokea, wengine wameukataa. Kwa mnasaba wa aya hii, Allah anazungumza na wale waliokubali, anamwambia mtume awaambie waumini waliokubali ujumbe aliokuja nao akawafikishia. Wa qul li ibadi, waambie wale waliokubali kunitumikia, kuniabudia, waja wangu. Yaqulu allati hiya ahsan, wachague namna nzuri ya uwasilishaji wa maneno yao, waongee vizuri. Yani Allah aliyeumba akatupa uwezo wa kuongea, anatufundisha pia na principles au method za kule kuongea kwenyewe. Waambie waja wangu wakiongea waongee vizuri. Unafundishwa wewe na mimi, kabla hujasema neno kutoka kinywani mwako, kwanza lipime hilo neno, halafu angalia mazingira ulipo, angalia unaoongea nao, kesha mwenyewe ulikadirie hilo neno kabla hujalisema, litaleta athari gani kwa watakaolisikia. Hiyo ndo maana yake yaqulu allati hiya ahsan. Wakitaka kusema watafute ile njia nzuri zaidi ya kufikisha maneno yao, kwa sababu mtu huongea maneno mwenyewe akaona ndo yuko kijiweni barazani, anastarehesha baraza, akajiona maneno haya maarufu wanasema watu wengi, sijakusudia vibaya, lakini hajui walioko pale watalipokeaje neno lake ambalo mwenyewe kaliona zuri. Kama kuna watu watatu tu wako mbele yako, ukatupa neno, watalipokea kwa maana tofauti na kwa hisia tofauti. Hujui hali zao nyoyoni mwao walivyo. Unaweza ukasema neno likaja likaleta hisia za ukabila tu. Kama mlikuwa mnaongea mkacheka, ukakuta kikao kimechafuka. Ndio mlivyo nyinyi, mnatutukana sisi watu wa mahala fulani, siku zote mnatuona sio watu. Ulisema neno hujakusudia shari, lakini aliyelipokea kakutafsiri umekusudia shari, umekusudia kumtukana, au umekusudia kutukana kabila lake, umekusudia kutukana chama chake. Kwa hiyo Allah anajua siri za kimaumbile katika nyoyo za viumbe wake, na anajua mazingira aliyowaweka viumbe wake kwenye mtihani mgumu, kwamba binadamu wakiwa duniani hawako huru, wana adui. Adui yao hawapendelei kheri, hutumia fursa yoyote iliyopo karibu akawaharibia future yao, ni sheitani. Kwa hiyo Allah kamtuma mtume wake atufikishie muongozo wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu wajitahidi kuongea kwa namna nzuri zaidi. Ahsan ni superlative form ya neno hasan. Ukisikia kabirun, mkubwa au kikubwa, lakini ikaja akbaru, kama vipo vikubwa vingi, kinatakiwa hicho kikubwa chao. Kwa hiyo hasan ni mzuri au kizuri. Ukiambiwa ahsan, maana yake kizuri kuliko vyote. Kwa hiyo ongea namna nzuri zaidi kuliko zote. Inatakiwa wewe uwe na uwezo wa kufikiria kabla hujasema, hapa niko wapi, mazingira yenyewe yakoje, siku hizi siku gani? Kwa mfano, siku hizi watu wanaenda kwenye uchaguzi mkuu, mfano natoa, ukiyakoroga maneno wakayapeleka watu kwenye mambo yao, unaweza kujishtukia umeingia matatani, ukatengenezewa kesi ambayo huwezi kukwepa na ikakugharimu wakati wako, mali yako, heshima yako, afya yako. Tatizo ni neno tu umeongea. Kwa hiyo Allah anajua na katuletea precaution for our own safety precaution. Anasema wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan, mtume wangu waambie waja wangu wawe wanachagua maneno, waongee katika namna nzuri zaidi. We hata ukijitahidi kuchagua na ukaongea hiyo nzuri zaidi, kuna mabingwa wa kuharibu miundombinu hiyo nzuri zaidi wakaichafua ikawa mbaya. Siku hizi tunapata kesi nyingi za udhalilishaji. Kasikia fulani kakamatwa, kamharibu mtoto wa kike, kaenda kupimwa hospitali, kaharibiwa mbele na nyuma, wakati kiuhalisia sio kweli, lakini mazingira yalivyo, ugumu wa maisha, kuna mabingwa wa kutengeneza fursa za kujipatia kipato. Anakupa mtu hiyo kesi mbaya, anajua hutoki, kama utakuwa unajipenda zitakutoka pesa. Hapa tukimpa shtaka hili Tunaweza tukapata hata milioni 5 kwake, huyu anazo. Kwa hiyo kesi inatengenezwa, hata we huko karibu nayo hujaiandaa, lakini inatengenezwa. Watu wana mambo yao ya kujitafutia maslahi. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndo unapewa hiyo tahadhari, uwe makini, ukiongea uongee vizuri, mahala unamokaa utafute mahala pazuri, marafiki unaosuhubiana nao wawe marafiki wema. Ujitahidi kukaa mbali na maeneo ambayo tabia yako inaweza ikashutumiwa. Jitahidi kukaa mbali na maeneo ambayo tabia yako inaweza ikashutumiwa. Na sababu Allah ya kutoa agizo hilo akaiweka kwenye hiyo aya kwa kusema inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shaitani huwa anawagombanisha hawa watu baina yao kwa kupitia maneno tu au baadhi ya matendo madogo madogo. Kuna kesi ambazo si rasmi huwa hazishtakiwi, lakini zinashtakiwa kwenye jamii kwa mtu mmoja mmoja. Mimi binafsi nimekutana na mtu, ni mtu wa kheri kwa muonekano wa dhahiri, anafanya shughuli zake za kidini vizuri, si mtu mchafu kwenye tabia yake, lakini ugumu wa maisha katafuta na yeye asbabu ya maisha. Ana kibajaji anaendesha, si chake, ana kibajaji anaendesha. Baada ya kumaliza kazi kwa siku, ampelekee mwenye bajaji kiasi chake, na yeye asa an yakuna khaira, huenda Allah akawa akamjalia cha kupata chakula nyumbani kwake. Anasema kazi hii bwana ndo hatuna nyingine ya kufanya, lakini mtihani mtupu ustazi. Haya, ina mtihani gani? Na naona kazi nzuri tu, unaendesha chombo, unachukua abiria, bwana, ina mitihani. Mimi nimejiwekea utaratibu, ananiambia, ninajaribu kufanya unafuu wa bei kuvutia wateja. Mahala pa kumpeleka mtu kwa 5,000, mimi hata 4,000, 3.5 nampeleka. Akiona kwa kawaida watu pale wanapeleka 5,000, mimi kwangu wanapata 3.5 mpaka 4, basi atakuja kwangu. Sasa nimepata abiria juzi tu, jana ndo leo, nimemchukua darajani, ananiambia kaka, utanipeleka Jumbi kiasi gani? Abiria wa kike, ana na mtoto wake mdogo. Jumbi nitakupeleka kwa 10,000, 10,000 nyingi. Wakapatana mpaka wakafika 6,000. Anasema hiyo ndo kazi yangu ya kwanza, nilitegemea hiyo 6,000 nitie mafuta kwenye chombo. Kakubali kwa 6,000, nikamchukua darajani mpaka Jumbi. Namshusha Jumbi, basi nipe hiyo nauli. Ananiambia nyewe wanaume ndo wakutupa sie hizi pesa, mie mwanamke hivyo, kwani lazima nikupe pesa? Hi. Anasema nikageuza bajaji yangu nikarudi, maana ndo haikupatikana hata hiyo 6,000 ya mafuta. Huyo ndo kasalimika. Lakini kuna mwingine anasema kachukua abiria kama hivyo, wala huyo abiria hakuwa na shida ya safari, kampeleka eneo, akamwambia sasa hapa mie nimefika, labda kuna watu kapanga nao wapige dili kwa lugha yao ya mjini, hapa nimefika, lakini nimefika, dereva wa bajaji anaangalia nyuma, abiria wake hana nguo kama alivyozaliwa na mama yake siku ya kwanza alipokuja duniani. Anamwambia nipe 300,000 au hapa napiga yowe, umenibaka na hutaki kunipa pesa. Sasa dereva wa bajaji, tripu hiyo ya nipeleke mahala fulani, unategemea kwamba ndo ana 300,000 mfukoni? Sasa ni vitu ambavyo kwenye jamii yetu siku hizi vimo, hata kama huvisikii kwenye mawio, lakini mtu mmoja mmoja anakusimulia mikasa ya mambo yalivyo. Sasa mazingira tulionayo siku hizi, Waislamu wa hapa Unguja siku hizi tuko hivyo, kuna kila aina ya vituko kwenye jamii. Sasa na watu wenyewe wana jamii wanaojielewa wanatakiwa wawe makini, na kama wenye dhamana zao katika watu waliochukua mamlaka ya kutuongoza Wanapeleleza wakakuta hivi vitu, wana dhima ya kuhakikisha wanaondoa tabia hizi mbaya. Maana government manake ni kumiliki, kudhibiti haya mambo ya jamii. Maadili kwenye jamii yetu yamechafuka vibaya, na huwa wanadhurika watu wengi wasiokuwa na hatia. Anapelekewa mtu kesi, anakaa mahabusu kwa siku nyingi, pengine afya yake mbaya, lakini ambia sisi ndo tushaletewa shtaka, hatuna mamlaka ya kukutoa hapo. Kazi yetu sisi kufanya upelelezi, tukikamilisha upelelezi tunakupeleka mahakamani. Mpaka huo upelelezi ukikamilika, siku nyingi zinapatikana kidogo. Halafu baada ya siku nyingi uambiwe huna hatia, na pesa za rejareja pengine zishakutoka nyingi tu, 300,000, 400,000. Wapelelezi wakwambia gari yetu haina mafuta, tusaidie pesa ya mafuta, tunaenda. Hii kesi inaonyesha kwako wewe haina uzito, kama hukufanya hili jambo, tupe kiasi fulani, na alimradi zitakutoka. Unakosa zitakutoka, huna kosa zitakutoka. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aya zake kama hizi zinatufanya na sisi tuamke, tuwe tuna matumizi mazuri ya akili zetu. Wa qul li ibadi, ewe Mtume waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, kwanza wadhibiti midomo yao, wakiongea wachague maneno, waseme maneno yaliyokuwa mazuri yenye tija. Ukitaka kusema kwanza jiridhishe, maneno yangu yatakuwa ni yenye faida hapa ninapoongea. Huna maneno mazuri yenye faida, bora unyamaze kimya. Na ndio maana Mtume akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mtu yoyote kati yenu anayemwamini Allah na akajua kuna siku ya Kiyama, falyakul khairan, aseme maneno ya kheri, au liyasmut. Hana maneno mazuri, bora anyamaze kimya. Kimya kirefu pia ni ibada. Tulu sukut ilikuwa ndo tabia ya watu wema. Kama hana maneno yenye kheri yanayoleta faida ya kusema, basi ananyamaza kimya, au anasema maneno baina yake na Mola wake, akaleta adhkari, istighfari na maneno mengine ya ibada, anasoma Qur'ani. Inna shaitana yanzaghu bainahum, shaitani huwagombanisha watu kwa kupitia maneno tu wanayoongea. Inna shaitana kana lilinsani aduwwan mubina, hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui wa wazi. Hasa kwa mfano kama hivi, mtu anasema nipe 300,000 au nitasema umenibaka au nitasema umenidhalilisha, na pengine kachukua kamba zake hakiba, aseme hizi mimi nilikuwa nimefungwa, we umechukua abiria, kumbe kuna mtu ana play trick ya kutaka kukutia we matatizoni. Inna shaitana, hakika ya shaitani, yanzaghu bainahum, anawagombanisha watu baina yao. Na mambo ya magomvi ni haramu, ni kosa katika dini. Hairuhusiwi watu kugombana au kupigana au kuchukiana. Inna shaitana, shaitani hiyo ndo mitaji yake. Hakika ya shaitani, kana lilinsani aduwwan mubina, kwa mwanadamu shaitani ni adui wa wazi wazi, hahitaji hata kumfanyia utafiti. Uadui wake na binadamu shaitani uko wazi wazi. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallina wala mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak Wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.